Mwalimu wa shule ya msingi Mikumi jijini Dar es Salaam, Albertina Kilimba amesimulia maisha ya kulala nje kwa siku tatu yeye pamoja na familia yake yalivyokuwa machungu baada ya nyumba yake kuteketea. Tukio hilo lilitokea Agosti 6 mwaka 2021 majira ya saa 5 na dakika 20 asubuhi, wakati akiwa anaendelea kufundisha ndipo aliona watoto wanakimbia kumuita wakati nyumba yake inawaka moto. Alisema kutokana na hali hiyo amekuwa mtu wa kuomba misaada kutoka kwa wafanyakazi wenzake ili kupata mahitaji ya msingi na familia yake.
Siku ya Ijumaa wakati nafundisha ilikuwa kwenye saa 5:30, nafundisha somo la kusoma darasa la kwanza. Mara wakaja wanangu wakasema kule mama, nyumba inaungua moto. Basi nikatoka kule nikaja mbio mpaka hapa. Nilipofika hapa nimekuta kweli moto mkubwa na vijana walijituma wakawa wanasaidia, labda pengine wangeweza kuokoa, lakini walifanikiwa kuuzima ule moto. Moto ulikuwa mkubwa sana. Basi waliuzima. Baada ya hapo zima moto walikuja, lakini walivyokuja pale walikuta moto umeshazimwa na vijana. Basi wakaja hapo mwenyekiti wa shule, shule zote mbili, kaja mwenyekiti wa shule ya serikali ya mtaa, baadaye akaja na diwani na polisi walikuja hapo waliandikisha. Basi diwani baadaye akasema ngoja mimi niende kwanza wilayani nione nitafanya nini. Mbia sawa. Basi akasema pole sana mama. Kaambia asante. Baada ya muda akaja msaidizi wake pamoja na fundi. Wakaja wakapima pima hapo tayari, wakasema haya sisi ndio tunakwenda. Basi baada ya hapo tena tuja pata mawasiliano yoyote wala tuja ambiwa kitu chochote. Zaidi tu ya kukaa, tumelala pale nje siku tatu. Baadaye baridi kali ndio tukaweka mabati kuziba tu huku madirishani. Basi tunalala tu ndani humo hivyo hivyo, japo hewa nzito. Ndio kama hivyo mlivyoona. Ijumaa ile iliyopita ilikuwa tarehe ngapi? Baada ya hapo ndo hivyo tumelala nje, baridi kali, tumeona bora tuingie tu humu. Kuna hawa vijana wapo nyuma yetu ndo katusaidia godoro moja, na kijana mmoja akatusaidia tena godoro lingine, akasema ili mtakuwa mnatumia baadaye maisha yakiwa mazuri, basi mtaturudishia haya magodoro yetu. Kwa maana hiyo tunalalia yale kwa kuazimwa.
Vitu ambavyo vimeungua labda unaweza ukatuambia.
Vitu vilivyoungua ni vi. Kwa hiyo maisha ya nje kwa siku tatu, maji tulikuwa tunanunua tu huko kwa jirani hapo bondeni. Tulikuwa tunanunua pale, kupika tulikuwa tunapikia hapo hapo nje. Kuoga tulikuwa tunaoga tu huko kwenye vyoo vya wanafunzi. Mavazi tunawashukuru kwa kweli marafiki wa wale wanangu na wengine wanafunzi niliowafundisha, wakawa wametuletea tu nguo. Kila anayekuja analeta nguo, analeta nguo shuleni kule wameleta nguo, vitenge, wameleta madera, wameleta sufuria, vikombe, shule. Na hela kidogo kama 25,000 wakasema hizi utaanziaga maisha shuleni.
Shule ndio ilikupa 25,000?
Nipa 25,000 na baadhi ya vitu, mashuka na hivyo, kanga, vitenge, sufuria, vikombe, bakuli. Kweli tunashukuru. Vilivyotoka ndo kama hivi mmeviona hivi, vimeungua ungua upande maanani haya mandoo kama hivi unavyoyaona. Mimi kwa kweli majirani ndo kama hivyo tu, wakija pole sana basi. Zaidi zaidi ni hao hao niliosema, hao marafiki wa wale wanangu na wanafunzi ambao niliowafundisha waliokwisha maliza, ambayo wameanza maisha yao, ndo wanakuja na shule kunipa hivyo vitu.
Walimu wenzako
Walimu wenzangu
ambao unafanya nao kazi
kule nafanya nao kazi kule shule ya msingi Mikumi. Ndo wako pamoja na mimi kunisaidia kuandika tu na kusoma.
wakuaje kuandika na kusoma?
Darasa la kwanza.
Okay, ulisema sijui ulikuwa umeandika sentensi moja.
Nimeandika tu nani, nimeandika tu mstari mmoja, yani sentensi moja, nataka kwanza ya pili ndo naambiwa huku kumeungua moto tena, basi tukaacha pale tena tumeanza kukimbilia huko. Sasa hivi wameenda tu sokoni. Hapa nina familia ya watoto.
Na wakati tukio linatokea ulikuwa unakaa wapi?
Wakati hapa
Unaishi na nani yani kiujumla?
hapa naishi na wanangu walikuwa watatu na wajukuu wawili.
Wewe ni mama wa watoto wangapi?
Na wajukuu wawili.
Kwa hiyo ni mama wa watoto watatu.
Watoto wengine hawapo, wameshaanza maisha yao huko. Hawa niliokuwa nao tu hapa.
Ni wajukuu, si ndio?
Wajukuu wawili na watoto watatu.
Kwa hiyo wakati tukio hilo linatokea, hizo siku tatu wote mlikuwa mnalala nje.
Tulikuwa tunalala hapo hapo nje.
Na hao wengine wako wapi?
Hao wengine wameondoka, walienda huko sokoni hapo. Ndo na mimi nilitaka niende kule, mlivyonipigia simu ndio maana mmeona nimetoka kule narudi huko.
Hao wengine nasema wengine ambao wako kwenye maisha yao, wao wanaishi wapi? Au sio hapa Dar es Salaam?
Sio hapa Dar es Salaam. Wakati moto unawaka, wale wanangu walikaa hapa sebuleni wakawa wanapika. Melala ndani. Sasa ndo baada ya kuona sio moshi nini, katoka kule mbio, anakuja mpaka hapa. Mama angalia kule, hao wanageuka ndo wanakuta hey, moto. Basi wakatoka tu nje. Sasa labda huyu jirani kwa sababu na yeye alishuhudia, naona aliona, kwa sababu mimi si nilikuwa shule.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi chanzo cha moto labda ni nini?
Hakijajulikana, hatujajua chanzo ni nini.
Pengine baada ya tukio hilo kutokea, nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa hakuna kinachoendelea, kwa sababu sijaambiwa kitu chochote zaidi ya ile kusema kuwa walivyokuja wale kupima pima basi.
Na walikwambiaje? Hawakukwambia kitu chochote siku hiyo?
Hawajaniambia kitu chochote zaidi ya kusema ngoja kwanza tufanye fanye hapo. Si tulitegemea labda siku ile ile wangekuja angalau mafundi, lakini ndio hatujaona mpaka leo. Alikuja mwenyekiti wa shule hii hapa akaniuliza siku ya pili yake vipi, maendeleo yake vipi walivyokuambia. Nikamwambia mimi niliona mafundi tu wamekuja wamepima hapa basi, tumeishi hapo hapo, hamna kinachoendelea.
Na wewe hujawahi kufuatilia
Kufuatilia
labda kwa mwenyekiti kutaka kujua nini ambacho kinaendelea?
kwa kweli mimi sikufuatilia kwa sababu wao wenyewe si wameona na hali halisi wameiona hapa. Ni yule mwenyekiti wa shule hii hapa ndo alikuja hapa kuuliza vipi, maana diwani alisema hivi nani kwamba hapa atapashughulikia vipi. Nikamwambia sijaona kinachoendelea zaidi ya wale kupima.
Okay. Na labda hali hii inaathiri vipi shughuli zako sasa za kuendelea kuwafundisha watoto, na labda tuambie nini unahitaji, labda yani wito wako ni upi?
Mimi wito wangu msaada tu hapa nitengenezewe ili niweze kuishi kama zamani, maana hii hali kwa kweli ni ngumu. Nalala tu hivi hivi, ukiamka asubuhi mbavu zote zinauma. Kisasa huna jinsi, utafanyaje? Ndio hivyo. Kinaamka asubuhi naoga naenda kazini kama kawaida. Maana hata ukikaa hapa isaidii. Bora hata ukaenda kule utaongea na wenzako kidogo mawazo.
Labda imeathiri vipi shughuli yako? Tuambie tu.
Shughuli ya kufundisha.
Kufundisha.
Kwa kweli shughuli ya kufundisha, kwa sababu vitabu vingine nilivyokuwa nafundishia vimeungua, ndio hivyo tena naanza tena upya. Mfano maandalio yangu nini.
Mwanzoni kabisa umetuambia kwamba hapa ulihamia, kuna mtu alikuwa anakaa hapa akawa ameacha miezi 2, si ndio? Nataka kujua mwanzoni ulikuwa unakaa wapi?
Mimi mwanzoni nilikuwa nakaa Kibaha.
Kwa shughuli za kazi ndio zilikuhamisha.
Huko Mlandizi, nilikuwa natoka kule na kuja huku. Mwalimu mkuu akaona kwa kweli kule, maana nilikuwa natoka saa 9 saa 8, imebidi nije mapema ili niwahi, na nikitoka hapa nafika kule saa 3 saa 4, na kipindi kile ilikuwa tena barabara inajengwa ndo shida. Kwa hiyo unalala masaa mawili tu, unaamka unaanza tena safari. Sasa huyo mwalimu alivyostaafu hapa ndo akasema, mwalimu, afadhali unani hapa usogee hapa, sababu na sisi tunakuhitaji kwa shughuli zako. Ndo kafanya utaratibu, mimi nikahamia hapa.
Ni kwa muda gani yani umekaa hapa?
Hapa huu mwaka wa ngapi huu? Tuseme wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Na wewe ni mwalimu wa unafundisha watoto wa darasa la ngapi mpaka
Mimi huwa nafundisha darasa la tatu, nafundisha darasa la sita, nafundisha hisabati na maarifa ya jamii darasa la sita. La tatu nafundisha uraia na maadili. Ila kule la kwanza huwa nasaidia tu kwa sababu mimi kipindi cha nyuma sana nilikuwa nafundisha darasa la kwanza. Sasa huwa nasaidia kule, wakati mwingine watoto ndio hivyo, unajua watoto wako wengi. Sasa wale ambao tuna nani, wale ambao hawajiwezi, ndio mwalimu huwa ananiomba, naomba nisaidie mama hawa. Basi tunawasaidiaga pale, wanabaki tunawasaidia pale basi.
Mashuhuda wa tukio hilo Shamte Mpulula pamoja na John Yusufu kwa nyakati tofauti walisema licha ya jitihada walizozifanya hawakufanikiwa kuokoa mali ndani ya nyumba hiyo. Mpulula alisema siku hiyo alikwenda kumsalimia Mwalimu Kilimba ambaye ni mama yake mlezi. Alipofika aliona watu wakibomoa madirisha kwenye nyumba hiyo.
Siku ya tukio mimi nilikuja kumtembelea mamangu huyo, kwa sababu nilikuwa na ratiba ya kukutana naye hiyo siku ambayo tukio linatokea. Nilikuwa najaribu kumpigia simu lakini akawa ndio hivyo hapokei sasa kwa sababu si ya issue ambayo ilitokea. Sasa nilifika hapa ndo nakuta watu huku nyuma ndo wanang'oa yale madirisha, wanaongea watoto wa vitu ndo hivyo yani. Kwa hiyo moto kwa ndo ulikuwa tayari unawaka. Kwa wengine wanachukua maji wanaingia humo wanamwagia maji, si unajua. Kwa hiyo ndio hivyo, in short kwamba moto ulikuwa ni mkubwa pia, na huu ndo watu wengine wakawa wamemzuia kusudi asiingie ndani. Kwa sababu mimi nilifika hapa mida kama ya saa 5 hivi, saa 5 kama na nusu, lakini mpaka nafika mishale ya saa 6 hivi na nusu hivi moto ukawa tayari pale umesha, yani kama ndio umesema umeshapunguka spidi ambayo ulikuwa ipo nao, ila mimi nimekuja hapa ni maana tayari ushaanza kuwaka. Yaani nafika hapa tunapo katika ile ya kufanyaje ya kuzima. Kwa hata wale fire walivyokuja tayari watu washafanyaje, washauzima.
Naye Yusufu anayefanya kazi ya kuokota makopo anasimulia jinsi alivyojituma kusaidia kuuzima moto na kufanikiwa kuokoa vitu vichache.
Sasa siku hiyo nilikuwa mimi nimekaa zangu pale na natoka nje naona moshi mwingi unatokea. Sasa nikaja kuangalia nikakuta nyumba inaungua. Nilivyoangalia nikakuta kweli inaungua. Nikaanza na mimi kupiga nani kelele na okoa okoa. Kwanza kwa sababu kutokana na kule kulikuwa tumekosa sehemu ya kuingilia, nikachukua chuma changu hapo nachotumia kwa kazi zangu hapa, nikabomoa dirisha hapo ili tuweze kuingia ndani kuokoa vitu. Tukaokoa vitu vingi, vingine tukaweka hapo nje, lakini baadhi vya vingi vikaungua. Sasa baada ya hapo hawakuweza kuingia ndani tena kwa sababu kulikuwa kupo vibaya. Nikawapa godoro langu nilikuwa nalalia hapo, wakawa natandika hapa. Tukawa tunasaidizana kila walilala kama siku tatu nne. Hata chakula tulikuwa tunapika pamoja tunakula wote. Baada
wakati huo hapo nje?
tulikuwa tunalala wote hapa, mimi mwenyewe nilikuwa nikaleta nani mkeka wangu nikaweka hapo, ndo nikawa naongea nao muda wote. Godoro langu nikawapa, wakawa wanalalia, na chakula tukawa tunakula wote. Baada ya kumaliza hapo, sijui alisafisha vipi huko, nikaona wanaingiza vitu vyao ndani tena.
Mjumbe wa serikali ya mtaa Mzimuni Bondeni, Severina Mkambala, alisema wanajipanga kuchanga kumsaidia mwenzao.
Sisi kama jirani, kama mtaa, na sisi tunapanga, tunatafuta ni lambilambi zetu tufanye nini tupate kumsaidia. Umeona, maana tushakaa tayari, ndio na sisi sasa tunasubiri siku sasa tunaweza tukamshike mkono, kwa sababu ni jirani yetu, mwalimu wetu, hana shida yoyote, kwa sababu tunashirikiana katika jamii, nani kila kitu cha jamii huko.
Naye diwani wa kata ya Mzimuni Manfred Lioto alisema ameshafanya mazungumzo na ofisa elimu wa wilaya hiyo na wamekubaliana kuanzia wiki ijayo waanze kukarabati nyumba hiyo.
Kuweza.
Sasa hivi tunavyoongea tunaenda kwenye mkutano wa hadhara, na swala hilo ni moja katika vitu vitakavyozungumziwa, na tunategemea kesho ndio tunaanza ukarabati wa hiyo nyumba ili kuhakikisha mwalimu anarudi kwenye Kwenye nyumba yake aishi vizuri.
Ndio. Okay.